Naam, karibu tena mtazamaji. Huenda vikao vya bunge la kaunti ya Uasin Gishu vikaathirika baada ya mwanaharakati na mtetezi wa haki za kibinadamu Kimutai Kirui kuelekea mahakamani kutaka vikao kusitishwa, akisema kwamba bunge hilo halina idadi ya wawakilishi wa kike inayohitajika baada ya mahakama kuu kuwaondoa wawakilishi 7 maalum katika bunge hilo. Bunge hilo sasa limejipata katika njia panda. Kwa hivi sasa tunaungana naye John Wanyama atujuze mengi zaidi kutoka kaunti ya Uasin Gishu.
Naam, Lulu, ni maswala ya kisheria na uongozi ambayo sasa yameanza kuibuka katika kaunti hii ya Uasin Gishu pale ambapo wale ambao ni wawakilishi ambao walikuwa ni wateule takriban 10 waliweza kuondolewa na mahakama ikisema kwamba mahakama ya juu hapa Eldoret ambao walisema kwamba hawakuteuliwa ipasavyo. Na hii leo kuna yule ambaye ameelekea mahakamani akisema kwamba vile ilivyo basi kulingana na uamuzi wa mahakama kuu, basi bunge la kaunti ya Uasin Gishu haliko sawa kuendeleza biashara zake ama kuweka vikao vyao. Na tuko naye hapa Kimutai Kirui. Kimutai, tatizo liko wapi? Mahakama ilitoa uamuzi wake ikatoa amri. Ni nini unafuatilia?
Shukran, shukran Wanyama na Citizen na watazamaji wa Uasin Gishu. Hakika koti ili pronounce itself ya kwamba as per the list ya 27th of July mwaka jana, any other list kama ile ya tarehe 24 mwezi wa 8 is illegal, na ikasema bila hiyo list ya 27th July 2022 those nominated MCAs wawe katika hii bunge, hiyo bunge is unconstitutional, haimeet hiyo threshold ya kikatiba. So ile kazi yote inafanya kwa wakati huu na kwenda mbele is illegal. So sisi tumeamua kwenda kotini ya kwamba we must suspend all other activities katika hii bunge mpaka the other 10 MCAs, nominated MCAs wawe wamegazetiwa na IEBC. Changamoto kubwa ni ya kwamba tena IEBC haiko, it's not there. So there is a lacuna katika sheria tena. Who will gazette them? Who will degazette these other MCAs and who will gazette the other MCAs? So we are appealing to the clerk and the speaker. Kuna mambo mengi katika county executive wanataka kupitisha hapa katika hii bunge, and the house as it is is not meeting the threshold. So we want them to stop these activities because we are now heading to the court and this thing must stop. This is a country ambaye we believe in the rule of law, we believe in the constitution, and anything ambaye inafanyika nje ya katiba is illegal. So this house is an illegality as it stands.
Kimutai, pengine ni wale ambao wawakilishi wa kina mama ni wangapi walichaguliwa katika kaunti ya Uasin Gishu, wangapi ambao pengine walikuwa wameteuliwa ambao wako nje kwa sasa?
Katiba nchi hii ni ya kwamba inataka hiyo gender rule ya 2/3, of which imekuwa it's an ambiguity, ni kitu ambayo imekuwa ngumu kuafikiana ku elect ifike hiyo 2/3 ama either kwa upande wa wanaume ama wanawake. Lakini kulikuwa na top up katika hii county assembly ya Uasin Gishu. So kuna baadhi ya wamama waliongezwa, hawa ndio wametolewa. So the threshold ya that gender rule is not met still. That's another problem ambaye imetufanya tuende court. It must be respected because kuna special interest groups katika the 7 to 10 of them. So bila wao bunge haitafanya kazi yao, bila wao it will be totally unconstitutional. So there is no way tutakubali hii bunge iendelee mpaka siku ile IEBC itakuwa in place ndio igazette hao wengine. So in the meantime we want the same same court to give us a remedy if this is to continue or to be stopped, of which we believe it must be stopped.
Kirui, ikisimamishwa, ukimalizia, IEBC itakuja kwa afisi lini hatujui, ama itafungwa kwa muda gani sasa iwapo mahakama itapitisha ifungwe?
Itabidi tungoje mpaka siku ile IEBC itakuwa in place. There's no otherwise, because in sheria imekubalika ya kwamba we must follow the law and we must follow to the letter. Hatutafanya selective justice application of the law. Ikikuja kwa upande mwingine tunanyamaza, kwingine tunasema iendelee. So mpaka ile siku IEBC itakuwa in place, we must stop these activities. The court imesema County Assembly ya Uasin Gishu as it is now is illegal. It's an illegality. That is what the PPT, that is the Political Party Tribunal, ilisema. Kotini ikasema, that is the lower court ikasema, na high court ika uphold the same same ruling. So it does not meet the threshold ya kikatiba ya nchi hii. So it's an illegality. Anything that it is doing is illegal.
Naam, asante sana Kirui, pengine kama una la kumalizia tu ukimalizia.
So nikimalizia ni kwamba we are also appealing to the clerk and the speaker. We still have things to follow up in the county assembly. We are coming to you. There's so much to be followed. And we must make Uasin Gishu County number one. It's the county of the president, and we must follow the law. We must set the standards higher than where we are now.
Asante sana Lulu, vile umeweza kusikia, huyo ni Kimutai Kirui, mtetezi wa haki za kibinadamu, anasema kwamba bunge hili haliko sawa, jambo ambalo linaonekana kwamba kuna miamba wa kisiasa ambao wanapigana katika kaunti hii ama bunge hili kuwaondoa wale ambao ni wabunge ama wale wawakilishi wateule na ambao wanasemekana kwamba watolewe ndiposa wengine waweze kuingia. Lakini licha ya kwamba mahakama iliwapa fursa hiyo waweze kuingia, hawataweza kuingia hadi pale tume ya IEBC itakapo pengine kuwa katika afisi ndio iweze pengine kuweka majina yao katika gazeti rasmi la serikali. Lakini ilivyo sasa ni kungoja ngoja tu kuona ni nani atakaye pengine ibuka kuwa mshindi kwa kati ya hawa wawili, anayeenda mahakamani ama ni bunge hili la kaunti ya Uasin Gishu kuendeleza biashara zake. Lulu.
Naam, shukran sana.